Baba Levo ndo ametaka ukate, kwa sababu kuna zile za kwamba producer anafanya ngoma alafu hasikiki.
Mi hilo hapana, hilo haliniingia akilini. Kwa sababu gani? Anaweka zile nini, kila kitu anakuwa ni yeye producer ndo yeye anatakiwa amwambie kwamba nimefanya mimi na mtu fulani. Sasa yeye atajiongeza vipi yule jamaa? Pengine anaweza kujua huyu kibaraka wake tu hapa ana rekodi studio, hawezi kujua, au sio? Kwa sababu ndo mara ya kwanza tumekutana pale. Na before tulikutana sijui miaka 3 nyuma, sijui zamani. Hii ndo yenyewe sasa.
Mwendelezo wa ripoti za AYO TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Leo kupitia kwenye Ayo Entertainment tuko na Bonge JR, producer kutokea hapa Zanzibar. By the way, kazi zake actually sio Zanzibar tu, lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri, ni mtu ambaye wa kusafiri safiri na amekuwa anafanya mishemishe za producer kwa muda mwingi. Unajua sometimes anakutana na wasanii wakubwa, lakini nadhani time tu bado haijafika. So leo kupitia kwenye exclusive interview tuko na Bonge JR. Tuna vitu vingi sana vya kufahamu kutokea kwake kuhusiana na kazi zake, safari yake ya mziki mpaka hapa ambapo alipo. Tunaona safari nyingi sana, mara Dar, mara Zanzibar, so kuna vitu vingi sana vya kufahamu kutoka kwake. Bro, ni aje?
Kama kawa, kama kawa.
Tuko vizuri?
Yeah, sana.
Nataka uniambie tathmini yako kwa upande wa Zanzibar industry. Watu wamekuwa wanazungumza kwamba industry kama imelala, unajua sometimes kama haiendi, sometimes kama yani sometimes inakwenda afu kuna muda inapoa, sometimes inakwenda afu shida nini? Watu wengi wanajiuliza. Mfano mzuri Harmonize juzi kwenye post yake Instagram pia alikuwa anajiuliza ni kwa nini anashindwa kuona wasanii kutokea Zanzibar wanashindwa kusimama kwenye zile levels ambazo labda wanatakiwa wawepo, labda kwa sababu ya historia Zanzibar inafahamika kwamba mziki ndo sehemu yani kulikuwa kuna chimbuko la mziki au kulikuwa kuna vitu vikubwa vya mziki ambavyo vimefanyika, alafu movement zinaonekana haziendelei kama zimekwama.
Yes.
We as producer unaona kuna nini yani?
Yaani kwa mimi ambacho nakuwa naona najifunza kila siku ni supporters tu. Yaani kama hivyo mfano atokee Harmonize watatu, Harmonize kataka wasanii watatu kutoka Zanzibar, atokee mwingine msanii wote ambaye atajitolea kama yeye afanye nao, yani kwa sababu Zanzibar kuna watu wana uwezo mkubwa zaidi ambao wanafanya vizuri Dar es Salaam tunawasikia. Wapo na wanaimba vizuri na ukisikia hadi sasa hivi, lakini sasa ile pushing inakuwa ndogo kwa sababu wewe kama huna connection na baadhi ya mambo huna, huwezi kufika. Kwamba hata kama ukijitahidi kwa uwezo wako utafikia sehemu, lakini itakuwa sio pale ambapo inatakiwa. Itafika tu sehemu, lakini sio ile peak ambayo inatakiwa ikuwepo. Kwa hiyo ndo tunakuwa ndo wale wale all day kwamba ni muziki wetu unaonekana kwa kawaida kwa sababu haufiki katika ile peak ambayo unatakiwa, kama miziki mingine ambayo mikubwa na mizuri inakofika. Yes, yani mimi hicho ambacho ndo kinaingia. Kwa hiyo sasa hivi ndo tuna try yani kutumia nguvu kubwa sana yani. I think yani mpaka huu mwaka ukiisha inshallah Mwenyezi Mungu kitaeleweka.
Sure. Kitaeleweka.
Mwenyezi Mungu atakuwa anahisi ashatupa step kubwa.
True that, true that.
Yes, kwa sababu tupo daa sana kule, tuna watu wetu ambao wanatusaidia, wanatusupport. Kwa hiyo tunategemea mambo mazuri tu yanakuwa.
Umewahi kumshirikisha kwenye ile issue ya kwamba wewe ulifanya kazi alafu kwa unavyosema kwamba umezulumiwa, maanake haujapewa credit kama producer? Umewahi kumshirikisha Alonem na alikwambiaje?
Kumshirikisha yani
Kumwambia labda kukushauri, bro bana, kuna 1 2 3 4 tunafanyaje au imekwaje au ni vipi?
Sasa tuingie deeply kwenye hiyo story hapo kwa sababu yeye ndo mtu wa mwanzo ambaye nilimwambia, lakini yeye aliniambia chill mdogo wangu, wewe chill, kwa sababu yeye anajua na yupo muda mrefu pale.
Alikwambia kausha.
Kwa hiyo nikaamua kuchill, lakini Kila siku ambavyo zilikuwa sasa hivi zinaenda, na siku kuna vitu vingi kama sikuongea nitavipoteza, kisha itakuwa ni kitu changu, yani ni mwenyewe, yani ni kitu changu kwamba nakisikia, nakiona, kisha hamna hata kitu changu chochote yani ambacho kitaonesha kwamba huyu bwana ukahusika katika hii issue.
Alafu kinapotea. So ulikuwapo kwa Bob Junior, na kulikuwa kuna kazi, kulikuwa kuna video clips tunaona ukiwa zako Instagram sehemu nyingine kwamba mko studio session mnafanya vitu.
Yes. Yeah. Yes.
Nini ulikifanya kwa Bob Junior? Na kama kuna kitu umekifanya, yani kuna kitu gani ambacho umekifanya yani pale kwa Bob Junior?
Ni kazi tu, tulifanya kazi, tulikaa na takriban miezi miwili. Tulikaa wote, na mimi pale aloni connect na Bob Junior ni Alonem. Kwa sababu mimi nilikuwa nipo kule, ndo ile na trip zile za kutembea katika ma studio, naenda huku naenda huku. Sasa kaa nipo kwa muda pale. Ndo wakati naongea naye, kwa sababu alikuwa yuko busy sana, alikuwa na watu, kisha na yuko busy sana, ndo akakosa muda wa kuonana. Akaniambia mdogo wangu, nenda na kuunganisha na mtu fulani, kama ukijisikia kufanya vibe utaenda nini fresh. Kwa hiyo ndo tukakutana na mchizi nikafanya naye project, lakini ndo yalotokea ndo kama end of the time nasikia nyimbo ipo hewani, lakini hakuna tag yangu imetolewa katika beat na hakuna kiashirio chochote kwamba mimi nimehusika katika ile instrument ya
Kwa Bob Junior umefanya ngoma ngapi?
ngoma. Yani nimefanya nyingi nyingi ambazo, kwa sababu kuna ngoma zilikuja tu ambazo hazikuwa kama za wasanii wakubwa, zilikuwa za wasanii tu wa kawaida wengine, lakini wanaimba fresh, tulifanya nao kazi. Mimi ndio nilifanya hizo kazi, na yeye mwenyewe baadhi ya kazi zake nilirudia beats, alikuwa tayari ashafanya, lakini nikarudia beats.
Ulipitisha mkono.
So nilipitisha, nilitoa kabisa, nilipangua kwamba mimi nilipewa vocal tu kwamba ni create mimi ambacho nakitaka.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo nimefanya kama nyimbo zake mbili, tumefanya na zipo nyimbo tofauti tofauti tulitengeneza.
Kwa mfano nyimbo ambayo umeifanya sasa hivi imetoka ni ngoma gani ambayo unajua?
Amapiano ya Baba Levo.
Ya Baba Levo, ni mkono wako.
Yes.
Mwanzo mwisho.
Kila kitu nimefanya mimi bro.
Sasa why hakuna sign yako kama ni labda ni
Ndo hivyo, ndo kwa sababu yeye ndo alikuwa yeye kashika mpini, mimi nimeshika makali.
makali?
Kwa hiyo nitafanyaje sasa bro? Mimi niko Zanzibar, yeye ndo yupo Dar. Umeona? Kwa hiyo mimi nimekuja kuona tu kitu boom, kama ni ile first viewers kisha imekuja kwangu mimi, yani mtu wa mwanzo na view. Naangalia ndo naona, nasikia kila kitu kwamba nimefanya mimi. Naangalia kuna producer Bob Junior na Mogo Genius. Shangaa vipi? Lakini sikuweza kujudge kitu chochote, kuongea kitu chochote kwa sababu yeye anao namba yangu, hakuniambia kitu chochote. Kwa hiyo ambacho kimetokea alikusudia kukifanya, alidhamiria kwamba nataka nifanye hivi.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikuwa na complain, na mimi sijawahi kumtafuta, kumtumia message wala kuongea kitu chochote. Just tu kwamba hadi hapa sasa hivi naongea kwamba asichukulie poa. Mimi nimekaa naye vizuri, alhamdulillah, mwenyewe kaishi na mimi fresh kama mdogo wake. Lakini hii ni kazi yangu, kisha ndo maisha yangu. Kwa hiyo wewe unavyokuwa unachukulia kitu ni kawaida tu, yani personal unakichukulia ni kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Isitoshe mimi nimefanya beat zaidi ya 20, 25 mpaka 30 pale.
For free and
Yaani nimezifanya tu si studio, unajua mzuka tulikuja, acha ngoma ambazo tumefanya na washikaji zake na nani, hizo beat tu ambazo zipo pending.
vibe.
Yaani kwa hiyo kwamba nikiendelea kukaa kimya leo, leo nimesikia nyimbo hii, kesho nakuja kusikia nyingine, azidi kuniumiza unajua. At least hata kama mfano katika instrument hajafanya kitu chochote, au sio, si ndio yeye yupo pale producer, basi na mimi nipo. Au vipi?
Sure man.
Kwa sababu kila mtu anafanya kitu kwa malengo. Kwa hiyo mimi ndo nafanya na miaka 5 sijui 6 nafanya music, kwa hiyo sina malengo, sina plan, yeye ndo na plan zaidi ama kwa vitu fulani ambavyo tunarudishana nyuma, ukizingatia yeye ni legend, ni producer mkubwa. Ashafanya maajabu kipindi hicho tangu sisi tunasoma, ashafanya maajabu makubwa. Kwa hiyo sasa hivi
So wewe unadhani kwa nini Bob Junior amekukata kwenye beat?
ndo ameamua bro. Nahisi ameamua tu kufanya hivyo yani. Yes.
Ile ngoma ni ya Baba Levo. So ye Baba Levo labda wakati mnatia vocal alikuwepo studio na akakuona wewe kama umefanya?
Ananijua na mpaka tuna clip tulifanya, nilipost Instagram, baadaye nilitoa nazo clip wakati na rekodi yeye Baba Levo tupo studio na yeye ananifahamu. OT alikuwa na yule msanii wake anaitwa OT, walikuwepo na baadhi ya watu ambao walikuwepo pale studio kama family. Kwa hiyo watu wote walishuhudia ile kitu, kwa sababu yani kitu ukiwa umekifanya wewe Utafanya baadaye, yani lazima tu utahitajika kama kweli ni cha kwako. Kwa hiyo muda ambao nilikuwa nahitajika, kwa sababu nimefanya mimi, nilikuwa naingia tuna record, sometime nilikuwa ni nje naendelea na yeye. Lakini end of the day mimi nimepanguliwa katika na wakati hadi sign kwamba nimeiweka na uhakika nimeiweka sehemu fulani. Mara ya kwanza katuma demo, kamtumia demo, nikamwambia bro, mbona tag yangu umeitoa? Nikamuuliza Bobu. Ah, mimi sijaiona, sijui umeweka wapi, sijui nini. Ah, ilikuwemo mbona mule ile sign ilikuwemo katika beat. Ah, mimi nikachukulia poa, binadamu kasahau kwa sababu demo it's okay. Lakini kumbe yeye mwenyewe alimaanisha, kwa sababu tangu mwanzo alinionyesha, na mimi baada kurudi Zanzibar tu nikawa yani ile hamu ikanitoka tena kurudi, kwa sababu nikajua kwamba jamaa huyu anachofanya atakuja kwa hivi. Ndio vile vile ambavyo nilikuwa nawaza, ndio vile vile imetokea. Hii hapa sasa, hii ndo ya mwanzo mimi kuitengeneza kisha yani kutumiwa. Baadaye kuna project ambayo baada ya kumaliza vocal, yeye kamaliza kufanya vocal, mimi nika edit sasa, nikaanza kuchukua nikaweka vocals, nika na cut na yani beat na ikata na ikaongeza vitu nini hadi intro nikatengeneza kila kitu yani. Hii hapa beat ya mwanzo ndio ilikuwa hivi hapa. Ya mapiano. Ya mwanzo hiyo.
Ya mwanzo.
Hii ya mwanzo. Yani frame. Hii hapa, hii ndio yenyewe sasa.
Actually malalamiko kama haya huwa yanatokea sana kwamba mtu fulani amefanya kazi alafu hajapewa saini yake. Unadhani kwa nini yani inakuwa hivi?
Hiyo inakuwa ni kudharauliana tu, kuona kwamba mtu fulani hawezi kufanya kitu fulani. So kweli ni nafasi tu sasa. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi siwezi kufanya kazi na Diamond kwa sababu Diamond ni mkubwa ama
Au Bonge unadhani labda Bob actually Baba Levo ndo ametaka ukate, kwa sababu kuna zile za kwamba producer anafanya ngoma alafu hasikiki.
mi hilo hapana, hilo haliniingia akilini. Kwa sababu gani? Anaweka zile nini kila kitu anakuwa ni yeye producer ndo yeye anatakiwa amwambie kwamba nimefanya mimi na mtu fulani. Sasa yeye atajiongeza vipi yule jamaa? Pengine anaweza kujua huyu kibaraka wake tu hapa ana record studio, hawezi kujua, au sio? Kwa sababu ndo mara ya kwanza tumekutana pale. Na before tulikutana sijui miaka 3 nyuma, sijui zamani. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo tu bro, yametokea sometime tunafanya, lakini watu wanatuzingua, au ambao tayari wapo katika sehemu nzuri na wao washasikika na wanajulikana, ndo wanaoturejesha nyuma sisi ambao tunaanza, ambao tunatafuta nafasi na sisi tupate riski.
So ni nini ambacho labda ungependa kumwambia Bob Junior kwenye hili?
Mimi ambacho ningependa kumwambia kwamba namtakia kila la kheri, lakini instrumento zangu aachane nazo, kisha ninazo zote, almost instrumento zote ambazo nimefanya kwake ninazo.
Ah, ulikopi, ulichukua kila kitu.
Yani kwa sababu nilikuwa na backup kwenye external yangu. Nikifanya na backup kwenye external yangu. Nazo kazi zangu. Kwa hiyo sasa hivi nimeongea, lakini next time tutachukuliana hatua za kisheria. Kwa sababu kila kitu nacho na kila kitu, na mimi ni mwanachama kabisa chama cha wasanii. Kwa na haki zote za kudai haki yangu.
Yeah.
Hata sasa hivi kama nataka kumdai, naweza kumdai na inabidi anilipe.
So unaweza ukachukulia tu watu wote Baba Levo pamoja na Bob Junior.
Mimi nitadili na yeye kwa sababu yeye ndo kila kitu. Siwezi kudili na msanii, nitadili vipi na msanii? Msanii anapangwa. Kwa sababu wewe tangu mwanzo kama unampanga, mdogo wangu ndo kafanya hii. Yeye anakuwa tayari ana imani, yule msanii anakuwa kafanya Bobu na mdogo wake.
So hizo beats zote zipo.
Yeah, I have bro.
Haina noma. Bonge Jara, unaweza kutufanyia kitu tukacheki na hizo instrumental hapa. Yeah, hii ni Record, tuko na Bonge JR. Hii hapa ni AYO TV pamoja na millardayo.com na hii ni ENT Entertainment. Mimi naitwa D Swag, nyuma kamera naitwa Ahmed TZA. Huyu hapa anaitwa Bonge JR. So tunataka tuangalie kwa sababu ametuambia kwamba yuko na ngoma ambazo amezifanya na hizo ngoma anasema ni za kwake yeye, na malalamiko yake ya kwamba Bob Junior ameshindwa kumpa credit. Kuna ngoma ya Baba Levo ambayo inaitwa Amapiano, jamaa amegonga lakini sign yake imekatwa. So hata tu check tuone imekuwaje.
Hii hapa ndo
Tumeongeza sauti kidogo. Sauti ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza usipunguze. Sawa. So hii ilifeli au ilikuwaje?
hii haikufeli, alisema ni biti kali, lakini kutokana na muda mimi nahitaji beat fulani style ya mapiano. Kwa hiyo baada ya feedback zile tukamwambia basi unaweza kutu nini maximum tempo tupate. Akamtumia Bobu kipande cha clip, kuna mdada yupo harusini, kama yupo harusini hivi anacheza. Kwa hiyo tukachukua ile speed ya ile beat nikaanza ku create.
Ambao ndo ipi ambao umeweza ku create hapo?
Sasa baada ya hiyo amapiano ya mwanzo ndo hii hapa ambayo nimeanza ku create, ngoja. Amapiano, andika amapiano.
Aha, okay.
Piano, sisi piano 3. Hii hapa sasa, hii ndo ya mwanzo mimi kuitengeneza kisha yani kutumiwa. Baadaye kuna project ambayo baada ya kumaliza vocal, yeye kamaliza kufanya vocal, mimi nika edit sasa, nikaanza kuchukua nikaweka vocals, nika na cut na yani beat na ikata na ikaongeza vitu nini hadi intro nikatengeneza kila kitu yani. Hii hapa beat ya mwanzo ndo ilikuwa hivi hapa. Ya mapiano. Ya mwanzo hiyo.
Ya mwanzo.
Hii ya mwanzo.